Yes, hii inaitwa Dulong and Petit law baada ya Newton's law of cooling. Ka concept very simple, yani kanaitwa Dulong and Petit law. Law yake inasema hivi, it state that the rate of loss of heat under heat of a body is direct proportional to the 5/4 power of its excess, oh sorry, its what? Its excess temperature. Excess temperature over the surrounding. What? Surrounding. Yani anaongelea kitu simple kwamba rate of cooling of a body is directly proportional to the temperature bit difference. Kama tulikuwa tumesoma pale mwanzoni, ni kama Newton law of cooling, lakini yeye hana mambo ya kwanza ku derive, yeye aliona vita. Inaitwa 5/4, 5 juu ya 4. Maana yake anachomaanisha hii, mara nyingine nakwambia define au state 5/4 cooling law au 5/4 power law, ni 5/4 power law. Maana yake alichosema tu kwamba rate of cooling of a body, ile tulikuwa tunasema ni dQ dt, is directly proportional kabisa na what the temperature difference, kama nilivyosema Newton's law. Lakini yeye hamna kuanza ku derive, yeye akaweka tu 5 juu ya 4 hapo akawa amemaliza mchezo. Kwa hiyo formula mara nyingi huwa haitumiki, mara nyingi huwa natumia Newton's law of cooling. Baba yao huyo Newton's law of cooling, Newton's law what? Newton's law of what? Of cooling ndio ambayo huwa anatumika kwa level yetu ya advance. Lakini haka kipindi akata kuwa karefu kwa sababu tulikuwa naelezea tu hivyo vitu, lakini kuna vitu tu vichache vya kuzingatia kwenye hiyo ninavyo deal na mambo ya Newton's law of cooling. Kitu kimoja hapo ni kwamba we do not convert time into second if it is not commanded, if it is not commanded. Yani kama tu yani swali hajakulazimisha pale kwenye swali uweke time kwenye second, usibadilishe. Huko kwenye Newton's law of cooling, tangu nimeanza kufundisha nimekuwa nikiongea tunatumia time in time, tunaitumia time ikiwa in term of what? In minutes. Kwenye maswali yote ya Newton's law of cooling utaona tunavyoenda kuyasolve, tunatumia time in term of minutes, yani we don't convert time into second. Yani we don't convert time into second kwa sababu huko time inakuwa ni kubwa, so we don't use second. Tunatumia second kwenye zile event ambazo zina take action in term of second, lakini huko kwenye heat vitu vinaenda kwa muda mrefu, so tunatumia minutes ili tuepushe kuwa na mavalue makubwa ambayo hayana sababu. Kwa kama swala halijakulazimisha uconvert kwenda kwenye second, usibadilishe time ambayo utakuwa umepewa au usiandike jibu kwenye in term of second, andika jibu in term of minutes. La sivyo jibu au Jibu lile linakulazimisha uandike in term of second, ila kama likulazimishi, limekuuliza tu kawaida, andika jibu in term of minutes, tumia time in term of minutes. Nadhani mpaka hapo nakuwa nimeeleweka. Lakini kitu cha pili ni ku understand the nature of the graph of cooling, Newton's law of cooling. Newton's law of cooling. Let me draw it well by using a straight line. Let me draw it well by using what? A straight line. Almost graph za Newton's law of cooling zinakuwepo hivi. Sorry, naomba nichore vizuri graph. Yes, hizo hapo ndo graph, hiyo ndo graph ya nanilia ya Newton's law of cooling. Inakuwa in term of curve hivyo. Hapo utaona hapa there is a slight change of time katika hichi kipindi hapa. Hichi kipindi sababu kuna angalia tunatokea from zero to the highest temperature, let's say of 100 degrees centigrade. Kwa hiyo hapa chini time inaanza kuwa inaenda muda mrefu kuchange hii temperature kidogo, kwa sababu hapa chini mazingira yanakuwa yanakaribiana sana na theta R. Wakati the time of a body, temperature of a body is inakaribiana sana, yani temperature of a body inakuwa somewhere hiko, au temperature of a body tusemeje, inakaribiana na temperature of the surrounding. Kwa nataka niandike mathematically hapo. Kwa hiyo nije kuonyesha, tulisema R is direct proportional to the temperature difference between of a body and what in the surrounding. Kwa sasa if hii temperature of a body let's say ikawa ngapi? Ikawa 35, wakati temperature of the surrounding iko 30. So tunaona the temperature difference is very small, which is equal to 5. Kwa hiyo na rate ya kucool itakuwa ndogo. If the rate of cooling is small, also the time will increase, sababu yake itakuwa rate inapoa taratibu. So time from a temperature to change from one degree point to another point, it will be a large time. Itakuwa it will take a long time, it will take a long time. So let's say at the time being, wakati surrounding temperature tunasema haibadiliki. Surrounding temperature pia huwa haibadiliki, hiyo ni point nyingine. Surrounding temperature never change. Surrounding temperature never change, never change. Surrounding temperature never change. So let's see, say when your body is about 70 degrees centigrade and the surrounding temperature is about what? 30 ile ile. So tukitoa tutapata ngapi? There is a difference of about 40. Na hapa kwa pana difference about what? About 5. So kama hapa the temperature difference tunasema rate is directly proportional to the temperature difference. Hii hapa ya katikati, hizi values za katikati ndo rate ina depend kwenye hizi 5 na 40. So kama temperature difference it will be large, it will be 40. Also the rate it will be fast. So if the rate will be fast, sababu rate is directly proportional to the time, so all the time it will take fast to cool, fast to cool, to cool. Kwa huku utakuwa unaona time kama inakuwa ndogo, unakuta umepoza maji kutoka degree 80 mpaka ndani ya dakika moja, ndani ya dakika mbili umekuta umepoza mpaka kwenye nyuzi joto ngapi? Umepoza mpaka kwenye nyuzi joto labda tuseme 72. Lakini kuja ukiifikia let's say kwa huko Mbeya sisi nyuzi joto ni 23. Ukija ukifika kwenye 25, ukiendelea kupoza, ukifika kwenye 25, kuja kuendelea kupoza hapa, ule kutoka kwenye 25 uje uikute 24.
Umechukua time ambayo ni kubwa, umechukua labda 4 minutes au 5 minutes. That's why kwenye hizi practical za template za heat tunataka inabidi tujifunze kuforge, na hichi kipindi tunasoma tu, kuna kipindi maalum kwa ajili ya kuforge. Watu wanasoma, wanaingia NECTA, wana enjoy mule. Kwa inabidi ujifunze kuforge kwa sababu useme ufanye practical, ukusanye data dakika 25, ukusanye data dakika 20, ni kitu ambacho ni kigumu, ni kigumu sana. Ni kigumu sana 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 sana. So that it is simple like that tu. Kwa hiyo hapa nadhani nimeeleweka kwa ninavyoelezea hii graph. So rate ina depend with the temperature difference. If the temperature difference will be large enough, so the rate will be fast and it will take a small time. Ndio maana unaona hapa time kuchange kwenye hizi value kubwa hapa haikuwa time ni ndogo sana, imeenda slight and slope, yani imeenda hiyo steep slope kama hivyo unavyoona steep slope cha imechongoka. Lakini hivyo ilivyofika huku chini, value za chini inaanza kukaribiana na surrounding huku. Value time ikaanza kwenda, yani hapa maana inajivuta hapa, maana huku chini hii ni gentle slope sasa, huko imeenda steep slope. So nadhani hapo tunaelewana hapo. Kwa nadhani hiyo graph nimeeleweka na hichi kipengele nimeeleweka. Basi baada ya hapa tukakutana kwa jinsi ya kusolve maswali ya Newton's law of cooling. Thank you for watching and have a nice time.